Watoto na pia hata watu wazima wanaweza wakatumia. Inaondoa harara, mapunye, miwasho, na kama tunavyojua watoto wanapataga zile wanasemaga skin, matatizo ya ngozi na ngozi zao ziko sensitive. Kwa hiyo ni sabuni salama kabisa, haina kemikali ya aina yoyote. Pia uzuri wa sabuni hii unaweza ukatumia kwenye maji aina yoyote, haichagui maji kama tunavyojua kwamba kuna maji yenye chumvi kwa maeneo ya Dar na maeneo hata ya mikoani, lakini hii hata maji yakiwa ya chumvi, hata maji yakiwa ya malaini bado inafanya vizuri. Pia sabuni hii ina harufu nzuri ambayo iko calm kwa mtoto, tunajua watoto wanabidi wapate harufu ambayo iko calm. Kwa hiyo sabuni hii ina harufu nzuri, ina rangi pia nzuri ya kuvutia, na pia sabuni hii tuseme inakaa muda mrefu, uweze kutumia muda mchache. Kwa hiyo ukinunua sabuni hii inakaa muda mrefu, na pia bei yake ni rafiki kwa watu wote wa hali zote. Kwa hiyo siku ya leo tumefurahi sana kuwa na Amber Lulu na mtoto wake kama brand ambassador wetu wa Africana Baby Soap. Tumeona Amber Lulu anafaa kwa sababu Amber Lulu kwanza ni celebrity na pia ni mama, na Baby Ariana kama tunavyojua watu wengi walikuwa hawajamuona. Kwa hiyo tukaona this is the right chance kwa kumtumia Baby Ariana na Amber Lulu kama kioo cha jamii kuwa ambassador wa product hii. Nashukuru.
Yes, kama alivyowaelezea Dada Laula hapa, for the first time nadhani nilikutana na Beatrice wakati mjamzito. Akanipa hii proposal ya kuniambia kwamba unaweza kuwa brand ambassador kwenye bidhaa yetu mpya ambayo tunaitoa sasa hivi. Kwa maana kwanza tukuelewana, baadaye nikaja kukutana naye, baadaye baada ya kujifungua nikaitumia ile sabuni kwanza. Unajua kitu chochote lazima ukitumie kwanza wewe kwanza ili ukipresent kwa watu. Huwezi tu kupresent kitu ambacho hujawahi kukutumia, mafuta hujawahi kuyatumia. Lazima ufanye kwanza wewe. Nikatumia ile sabuni kwa muda. Mtoto wangu sasa hivi almost kama ana mwezi. Tangia amezaliwa nimetumia ile sabuni. Unajua watoto wanakuwa na vitu vingi. So nikaona kama iko sawa, iko fresh, yani haina matatizo yoyote. Mtoto wangu hajapata allergy, hajapata tatizo lolote, yuko safi, haina harufu kali. Yaani tunajua sabuni zingine zinakuwa zina harufu kali kwa ajili ya watoto mafua. Kwa hiyo ni kitu ambacho nimekitumia mimi kwanza na mwanangu Ariana. Ni product nzuri. I hope na wengine wakipata hii product wataenjoy. Kama mama, sidhani kama kuna mama anapenda mwanae atoke harara awe au na mafua. Unajua sabuni zingine ukatumia kwa mtoto zikawa zina mafua au whatever. Nadhani ni product nzuri ambayo mimi nimeshatumia tayari mpaka nikawa mwanangu akapata huyo brand ambassador. So ni bidhaa nzuri na mimi nashukuru pia kwa mwanangu kupata ambassador, sababu ni kitu ambacho watoto wachache sana wana hii bahati. Naweza kusema I'm blessed, yani nina bahati. Mtoto tangia hajazaliwa ni ana bahati. Kama sasa tangia hajazaliwa. Kwa hiyo nashukuru Mungu. Sina ngine ya kusema but hivyo. Asanteni pia, asante Beatrice kwa hii deal pia, asante pia waandishi wa habari.
Karibu.
Yes.
Okay. So as we said, tuta take very little time kwa sababu unajua muda uko na sisi. So kama kuna maswali, maybe Simba, you can help us with the questions. Kama kuna maswali, maybe you can, the floor is open.
Karibuni kwa maswali.
Muwe mfree kwa jambo lolote yani. Kuweni free.
Amekubali.
Of course.
Asante sana kwa swali. Aika alikuwa ni ambassador wetu na tulimtumia kwa mafuta ya Africana Extra Virgin Coconut Oil na muda wake uliisha. Tulifanya naye kwa muda wa miaka 2, sasa hivi kwa hiyo tuko na Amber.
Sawa, asante.
Amber tunafanya naye kwa muda wa mwaka mmoja kwa sasa, na tukiendelea kufanya vizuri tuendelea kurenew kama tulivyofanya pia kwa Aika.
Nadhani angekuwepo lakini unajua majukumu yamekuwa mengi sasa hivi tuna mtoto, kwa kila mtu anaenda sehemu yake kidogo. Mimi hili jukumu kaniachia mama. Kwa siku nyingine mtamuona.
Na pia
Nilichokipanga ndicho kilichotokea, kwa sababu hili ni deal, hii ni pesa. Kwa hiyo sidhani mtu yoyote ambaye lingetokea deal kama hii au mzazi yoyote kitu kikubwa kama hichi kingetokea kwa mwanae Kumuonesha is normal, sababu ningeweza kumuonesha kwa kumposti tu na isiwe chochote. Hichi ndio nilichokipanga kwamba mwanangu lazima awe brand ambassador wa kitu chochote kile ambacho kinahusiana na watoto. Na hii itaendelea. Yaani anakuwa katika huo mfumo wa hivyo. Kwa sababu haina maana mimi kumposti mwanangu bila sababu yoyote ya msingi. Wakati na yeye pia na maisha yake inabidi nimtengenezee kuanzia sasa. Kama unavyojua Amber Lulu alivyo, nilipotokea, historia yangu ya nyuma, kila mtu anaelewa. Kwa hiyo nishapitia hayo, mwanangu sitaki apite huko. Kwa naanza kumwandalia mazingira kuanzia sasa hivi. Hata hii deal ambayo nimepata hapa haingii kwenye akaunti yangu mimi, inaingia kwenye akaunti yake yeye. Kwa hiyo ameonekana hapo, ameonekana kwa pesa. Hajaonekana tu, hajaonekana tu. Ameonekana kwa vitu muhimu. Kwa hiyo nadhani hata wengi wanapenda wakitokea hivyo, lakini najua ni bahati ya mtu.
Na kama hutojali, Amber Lulu, unaweza katuambia ni shilingi ngapi ameweza kuonekana kama hutojali?
Sio kitu kidogo, siwezi kusema ni shilingi ngapi. Lakini unajua hapo ni hela, yani imeingia mimi mpaka kufika hapa isingekuwa rahisi kama hivyo. Mimi nadhani kuwa mtandaoni kwa story yake ikianzia nzuri kama na yeye first time sijui, anaona kabisa mimi nilionekana kwa deal fulani. Ikawa kwa system hiyo. Baadaye yeye akiamua kwamba sitaki mambo ya mitandao au akiona mtandao unamsaidia, yeye anaweza kuchagua yeye wapi awepo. Mimi naweza nikamposti, nikawa nampost, akawa star, akawa kwenye mitandao, lakini baadaye hiyo hali akaikataa. Nadhani kila kitu mtu ana, ukiamua kukataa kitu kwa mapenzi yako, sidhani kama kitaendelea. Kuposti mtoto sio sababu ya kwa sababu hivi, sababu kuna social media, utandawazi. Hata nisipomposti mimi, pengine atajiposti mwenyewe au atapostiwa na watu. Ni vitu mtoto mwenyewe ataamua baadaye akikua. Sina wasiwasi wowote mimi. Kwamba mwanangu likamkuta ambalo limemkuta mtu mwingine, sina wasiwasi. Kila mtu na maamuzi yake.